Tumbo kubwa liko hivi, ana mimba ya miezi 8. Mwanaume alikuwa kama haoni. Anampelekesha huyu mama na tumbo lake. Niweke maji bafuni ya moto. Ngoja nikuchemshie. Tumbo liko hivi. Yeye amekaa kwenye sofa ameshika remote. Yaani kuna wakati mwingine mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani kama sio huyu? Yaani unaona kabisa sura ya shetani kwenye sura ya mtu huyu, kwamba yani angefananaje? Maana huruma ndani yake imekufa kabisa. Mama tumbo liko pale, amebeba dishi, anampelekea mume wake maji bafuni, anatua, tumbo liko pale. Madaktari walimwambia, mama, mimba ilivyokaa, usibebe vitu vizito, usiiname sana, usishughulike. Mama anamwangalia nesi, anamwangalia daktari, anajiuliza kimoyo moyo, we dokta, unamfahamu Boko Haramu ninayekaa naye? Unamfahamu Alishababu ambaye nakaa naye nyumbani? Hana huruma kabisa. Unasema nisiiname, atadeki nani? Unasema nisiiname, nani atafagia? Nani atafua nguo za watoto? Nani atasonga ugali? Nani? Boko Haramu wangu kweli? Nasema haya sio kwamba nasema wanaume wote mtabadilika, kwa sababu wako mliorogwa, ambao mmerogwa na kacha, mmerogwa na desturi, mmerogwa sio na vitu gani, ambao hamfikiri hata. Wakati mwingine hebu uwe na kahuruma kwa mbali. Unajua, ngoja niwaambie ukweli, wanaume mko hapa, uzuri mimi na balance, napiga kote kote. Sasa zamu yenu. Unajua lazima tufike mahali ujue mwanamke ni binadamu wa kawaida kabisa. Anachoka na yeye pia ana mwili, ana damu. Hujawahi kuona mke wako wakati mwingine anafanya kazi mpaka akirudi sebuleni, badala ya kukaa anajiangusha, anajitupa kwenye sofa. Unamuuliza, sasa nimechoka. Alafu pamoja na hayo anaongea ili muone huruma. Bado nashangaa, unakaa. Nilikuwa nataka kofi, nataka kahawa, nataka nini. Mama amechoka, amekalia mgongo. Halafu bahati mbaya sasa tungekuwa tuna appreciate wanachokifanya, bado anakutana na mtusi, unamwambia unakula tu unajaza choo. Pamoja na kazi zote hizi ambazo mpaka mgongo haukai sawa. Halafu mtu anakuja kukwambia unakula tu unajaza choo, huna faida hapa nyumbani. Mungu tusamee wanaume. Wakati mwingine sijui ndio maana tunakufa haraka, mimi nashindwa kuelewa. Sijui ndio maana wakati mwingine tunawahi wanaume kufa haraka. Mungu anasema hey, nenda kapumzike mama, pumzike na yeye. Wanaume, hebu tuwage na huruma kwa mbali. Wakati mwingine ubinadamu uwe unakujia, huruma inakujia kwamba ni binadamu huyu. Kule kijijini kwetu watu wanaenda kulima na mke wake, mke amebeba mtoto mgongoni, wanalima wote shamba, na vitoto vyetu hivi ya www.com havitaki kukaa chini. Akikikalisha chini, kikiona tu sisimizi du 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 du, kinataka kibebwe na mama yake mgongoni, hakiwezi kukaa chini, kinaogopa dudu. Kwa mama ana mimba, ana mtoto mgongoni, analima shamba, mume yuko pale, wanalima mpaka wanamaliza mwisho. Mama anamwambia mume wake, subiri niokote kuni za kupikia. Nenda, usifanye haraka. Yeye yuko hapo. Mama anakuja anafunga kuni na jembe lake na la mume wake. Na kitoto kinachookota okopa dudu kiko mgongoni. Kwa hiyo wanaenda nyumbani, baba yuko mbele anapiga mrusi. Mama amebeba kuni zina majembe, yuko na mtoto. Wanarudi nyumbani, mwanaume ametangulia mbele, utafikiri jini limetoroka kuzimu. Yaani hana huruma kabisa. Wanafika nyumbani, hamsaidii mke wake kwamba tumetoka wote shamba. Amechukua kiti, amekaa kwenye kivuli, anasema nitafutie maji ya kuoga, maji ya kuoga, halafu chakula haraka, nasikia njaa. Halafu mama amechoka.
Wamama, mengine mtusamehe. Tusameheni, hata Mungu alituonea huruma akasema, hey, si vema kae peke yake. Hatujawahi kuwa serious. Tunawatesa. Wakati mwingine hatuwajali. Na kiburi cha mwanamume akiacha 20,000 nyumbani utakoma. Mimi naacha hela, mimi naacha hela, mnakula mnaacha hela. Siku moja watakuwekea hizo hela kwenye hotpot. Unapotoka safari, nasikia njaa, ambia hiyo amo humo. Mbona sasa mbona si uliacha hela, ziende sokoni zikatafute, zipike chakula zikuandalie. Kwa sababu hizo hela zinakupa kiburi. Kwa hiyo unajiona wewe ni wewe. Ndio maana kuna mwanaume mmoja, wale mnaofuatia kwenye mitandao, nilisimulia habari za kisa cha mwanamume mmoja ambaye akili hazina akili. Anamtoka na mke wake anasema wewe amechelewesha kupika chakula lunch. Miaka yote anampikia siku hiyo tu. Huyu ni binadamu. Kuna wakati ana vikao vya vikoba, kuna wakati anapeleka watoto kliniki, kuna wakati anafanya hivi, akachelewesha. Anafika hapa anasema chakula kiko wapi? Oh, toka hapa nyumbani unakula tu, huna faida. Alafu sasa Mungu aliwajalia. Unajua kuzaa kuna kwa aina mbili. Kuna wale wanaozaa, anazaa mtoto wanasahau. Mpaka katoto kanaenda chekechea, wanakumbuka, hey, tunatakiwa kuzaa tena. Wanazaa tena. Kale katoto kengine kako shule kanasoma. Kwa unakuta watoto wanapishana miaka 4 5 4 5. Kuzaa kwa kusahau na kukumbuka. Lakini kuna kule kuzaa ambako mimi nakupenda, yani mnazaa zaa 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 zaa. Mnatuzaa tutoto tunapangana pangana. Yani ukitaka kujua ka kwanza unahesabu meno. Mwenye meno mengi ndio wa kwanza, yanayofuata ndio wa pili. Tutoto tume nani pale tumefanana fanana. Hiyo style mimi naipenda. Naipenda kwa sababu ya kitu kimoja. Mnazaa mkiwa na nguvu, mnafunga watoto wenu 6, wamepangana pangana hapo 6. Mnawalea mkiwa vijana. Mnawasomesha mkiwa vijana. Hata ukipeleka mtoto shule wanajua ameletwa na baba yake. Lakini wale wa kuzaa kusahau kuzaa kusahau mpaka kingine mnakuja kukazaa na miaka 50. Unapeleka mtoto shule wanasema baba yake alienda wapi? Mpaka babu na kumbe wewe ndio mtoto wa ndio. Sasa huyu naye alizaa wale watoto wa za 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 za. Tutoto tukawa tumepangana tuko hapo. Alafu anamwambia mke wake, nenda kwenu niachie watoto wangu. Wa baba. Wa baba Kiburi kingine tuache. Habari ya kulea watoto sio kitu rahisi. Nawaambia wanaume, sisi acha tuendelee tu kuhesabu vidole kwamba tuna watoto watatu, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, mwingine mwaka. Ishia hapo. Habari ya kulea watoto sio kitu rahisi. Hawa wamama Mungu amewapa akili ya ziada. Hawa wamama mimi napendaga kuwaita ni maprofesa. Maprofesa wengine unaowaona hawa wamejenga juu ya profesa mama. Hawa mama ni maprofesa hawa eti. Mungu amewapa akili ya ziada. Sio kitu rahisi. Ukiona kitoto chako kimekuwa kinaongea, mshukuru profesa huyu. Nawaambiaga siku zote, mwanamke ili watoto wako wakue, mwanamke anakubali kuwa kichaa miaka 4, anaapply mwenda wazimu kabisa ili watoto wako. Umewahi kuona mama akijifungua katoto kadogo kana miezi miwili mitatu, lakini kanapewa information zote za baba yake. Kapo kwenye baby show anakasomea taarifa zote zote za baba yake. Amekapakatia, anasema baba yako yuko kanisani, baba yako ni mchungaji, amempokea mgeni Mgogo. Katoto kako kwenye baby show, hakajui kinachoendelea, kanajitafuna tu, lakini anakapa taarifa, anaongea nako. Mama ameamua kuwa kichaa ili katoto kajue kuongea. Anakaimbisha nyimbo, sema baba, sema baba. Katoto kanabaki baba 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 baba. Anakaimbisha. Unatoka safari unakuta katoto baba, unasema hey, ananiita hey, hey. Wewe mshukuru profesa huyu, mshukuru profesa, amefanya kazi, amekafundisha kutoka zero mpaka kamefika mahali kanasema baba.
Kulea watoto ni ngumu mno. Unasema mchungaji tunasaidiana. Hiyo mara moja moja unakabeba juu, alafu unakarudisha kwa mwenye nake. Unasema na mimi, wakati unakakuta tayari ameshakaandaa kako vizuri. Huyu bwana alifikiri kitu rahisi, kafukuza mke, kamwambia niachie watoto. Haya, akaondoka. Mama akabaki na tutoto pale nyumbani. Katoto ka mwisho kakampa advertise. Kakataka kumuonyesha kazi anayoifanya mama yake. Kakamwambia baba. Akasema nini? Tayari. Tayari nini? Huku. Huku wapi? Huku tayari. Alifikiri ni kitu rahisi. Kwenda kukaangalia katoto kamekata keki, haina utaratibu. Kukaangalia hivi akasema eh. Sasa kale katoto akajazoea sura ya namna ile. Mama anakaosha huku anaimba na nyimbo, anakaosha wana harami, ana shida. Kwa katoto kanajua hii ni shughuli ya kawaida, kukata keki ni kitu cha kawaida. Sasa katoto kanamwangalia baba, kanamwambia baba, kwa nini unalia? Anasema hapana, serious. Unalia? Maana kanamuona baba amebadilika sura. Sasa, katoto akajazoea. Halafu wakati anashughulika na haka, kale kengine kalikofuata kanaona mdogo wake anafaidi kuogeshwa na baba wakati hawajawahi kuogeshwa. Anasema sasa mwenzangu anafaidi anaogeshwa. Na kenyewe kakasema baba. Akasema nini? Akasema na mimi na kunya. Akakaambia kale katoto akasema wewe, we. Sasa unamzuia mtoto, unabaki yabaki. Yabaki umo. Si wewe uliona kazi anayofanya mke wako sio ya maana, anakula tu na kujaza choo, amekuachia sasa. Hiyo ni advertise, hilo ni tera. Bado movie yenyewe hujawaogesha, hujasafisha nguo zao, hujawalisha chakula, hujafanya hiki, hujaenda kuwalaza, hujaamushwa usiku, wamegombea blanketi, hujafanya hayo yote, hujafanya yote, wamekupa advertise tu ya kuwaogesha. Akasema sitaweza. Akaita mara moja bajaji, akavirundika vyote humo kwenye bajaji, anamwambia wabajaji kimbia tumfuate mama yao kabla hajafika mbali. Wakamfukuzia mama yao, wakamkuta njiani na kabegi kaka naenda. Mama wa watoto anasema Mungu yu mwema, umenipokea mzigo. Kama mama kanaenda nyumbani. Mama akakuta bajaji inasimama mbele, anamwangalia. Sasa kwani kuna nini? Sasa mke wangu na wewe, hivi kweli ulifikiri mimi kweli nikufukuze? Hivi kweli? Akasema uko serious kweli mke wangu kweli? Eh? Mimi nilikuwa natania. I was joking. Utani unaondoka utani. Wewe rudi nyumbani. Mama anasema umeniambia niondoke. Tutoto tunashuka kwenye bajaji, aka kameshika mguu, aka kameshika kitenge, aka nini. Wamama wana huruma. Akatuangalia tutoto. Akatuangalia akasema, nyie ndio mnafanya natukanwa, nateseka kwa ajili yenu. Twende. Anarudi na tutoto nyumbani. Wanaume, mheshimu mke wako. Najua hapa wanaume ni wachache, lakini nyie mlioko hapa, hebu appreciate kazi anayoifanya mkeo pale nyumbani. Usifikiri kazi yako wewe ndio nzuri sana huko ofisini unakoshinda kusaini tu mama, nenda nenda. Unajiona wewe ndio unafanya kazi sana, umeibeba familia, wakati mwenzako kula anateseka. Hebu siku moja ubaki nyumbani na yeye akashinde dukani afanye kazi ngumu ya kutaja bei. Hivi 200 hapo, 1000, hii 20,000, elfu ngapi? Wewe ubaki nyumbani upike chai, usafishe, ukachukue mboga, upike, uviogeshe vitoto, vipeleke shule, uvipokee, uvifanye. Hebu tufike mahali tu appreciate hawa watu. Wametupa heshima. Mimi fikiria mimi niko hapa.
Kuna mama anateseka nyumbani na watoto. Mimi nanyenyua simu tu, wali kuku. Nataka na juice mchanganyiko. Sasa unakula kuku gani? Anyway, wa kienyeji mnafanyaje? Taongeza bili kubwa kwa wazee. Nipe huyo wake sasa. Nakula tu. Nashuka kwenye lift tu. Nachukuliwa na Victor, naendeshwa. Lakini kule mama anateseka. Vitoto vingine vinaugua, anapeleka hospitalini, ni kunyanyua tu. Watoto wanaumwa. Kwa hiyo mnataka shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mama anateseka nao. Mimi nafika tu pale, hey, baba baba, amevilea. Amehangaika navyo. Mimi naishia tu kuitwa baba. Tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Mimba amebeba mtu mmoja. Amenyonyesha watoto wake, hajadai bili mpaka vitoto vikaacha kunyonya. Bili ya maziwa haikuwepo, mama alitoa free. Alafu unanunua kigari, unamnyanyasa mke wako, unasema hajachangia, hajachangia. Zile pesa ulizotakiwa kulipa bili ya watoto wako, aliokoa hela ndio umeongezea kwenye gari. Hilo gari ni la kwenu wote. Ile mimba aliyobeba alipaswa kulipa kila mwezi, lakini akabeba mimba bure free, akaenda leba free, akaokoa hela, ndio umejaza kwenye gari. Alafu unasema hutaki ajifunze kuendesha gari. Hata mkinichukia hamna cha kunifanya. Amen. Kwa hiyo kuwaleta kanisani ni kitu kingine, lakini kuwafanya hawa watu waliofika kanisani tukabadilisha mindset zao wakawa watu wa kiroho, hicho ndio kibarua cha pili cha kanisa. Ndio maana tunateseka na nyie. Ndio maana tunaagiza wahubiri mbalimbali waweze kukutengeneza, maana upo gereji. Hii ni gereji. Kwa hiyo tunachojiuliza, miaka yote uliyokaa hapa garage, unapona au bado uko juu ya mapipa? Umeshuka kwenye mapipa au bado uko juu ya mapipa? Hii garage ina spare. Tunaleta spare za aina mbalimbali, ziko zinakuja. Mgogo spare, si nani spare. Wewe bado uko juu ya mapipa. Mbona sasa unatutisha? Halafu hao hao ndio wanaolaumu kanisa. Oh, unajua mikutano ina gharama, mikutano ina gharama. Hivi wewe unamuelewaje mtoto wako mwenye kwashakoo? Wakati madaktari wamekwambia mtafutie maziwa, mtafutie nini, unga wa lishe, si na nini, unanunua vyote, alafu akako katoto kenye kwashakoo kanasema mama, unatumia hela vibaya, umenunua unga wa lishe, umeweka bili ya maziwa, mayai, mama unatumia hela vibaya. Unakaambia katoto, nenepa, unanifilisi, nenepa. Sasa kuna watu maisha yao ya kiroho ni mabovu, alafu wanahoji matumizi ya hawa wageni, hawa wanakula hela, hawa wageni. Ukitaka wageni tusije, nenepa kiroho, badilika, uwe na maisha. Unajua kanisa wakati mwingine tunasikia uchungu unaposali na mtu ambaye tabia zake ni mbovu, lakini anajituma kwenye kazi ya Mungu, alafu maisha yake ya kiroho ni mabovu. Inatuuma. Tunatamani tuwe na watu ambao spiritual wako vizuri. Nimalize na ya tatu. Ukisoma hii mistari tuliyosoma Matendo ya Mitume hapa, anasema wakatoa vitu vyao, wakafanya hiki, kwa moyo mmoja wakafanya. Ni kwa sababu lengo la pili la kanisa, la kwanza tumesema ni kutafuta watu, la pili hawa watu wabadilike nini? Kiroho. Wakishabadilika, lengo la pili, la tatu, waliwezeshe kanisa kiuchumi. Yaani waumini walio kanisani waliwezesha kanisa kiuchumi. Wanaliwezeshaje kiuchumi? Mungu amewaleta hapa kanisani ili wao ndio wafanye kanisa likae vizuri kiuchumi. Unajua kanisa likikaa vizuri, mchungaji utakuwa unanena kwa lugha hata barabarani. Hata barabarani tunajisikia kunena kwa lugha. Kwa sababu salio kwa muhazina linasoma. Ukitaka mchungaji aongoze kanisa kwa kuchanganyikiwa, salio lisisome. Na hapo ana wafanyakazi, kuna wainjilisti, kuna kwa nani, kuna wanani, wanahitaji posho zao, kuna walinzi, kuna vitu gani. Alafu kanisa halina chochote.
Na unajua kwa nini watu wameferi? Wakati mwingine tumejaza watu makanisani, lakini hawawezi kuliwezesha kanisa kiuchumi. Kanisa linatia huruma. Yaani ndio maana nawaambiaga siku zote, siku kanisa tukaamua kumtolea Mungu kwa uaminifu. Unajua hata hizi semina zetu zitakuwa ziko tofauti. Niliwaambia juzi, kanisa likiwa vizuri kiuchumi, hapo ulipokaa ulitakiwa upande huu maji ya Kilimanjaro ndefu, upande huu juisi ya Azam iko hapo, mbele yako kuna korosho na karanga. Yaani unasikiliza ujumbe huku unashushia, unasikiliza ujumbe huku naweka. Hiyo sio anasa. Si unaona jamaa ameamua kuchukua maji yake hapo, anakunywa. Kunywa tu mtumishi, kunywa. Lakini hawezi kunywa kwa amani. Kwa sababu akifungua maji, akiinuka mnainuka naye, akishuka mnashuka naye. Kwa